Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Jumamosi, Jumapili.
Jumamosi, kwa sababu ilikuwa Ijumaa ile sikuenda kule.
Mm. Mm.
Ndo Mr. Lee anaumwa hii Jumamosi. Basi mimi nikarudi zangu nyumbani. Narudi nyumbani, bahati nzuri ile narudi tu pale nyumbani namkuta Mr. Lee yuko nje, anakula upepo.
Nje nakula upepo.
Alafu anacheza na mwanaye yule Gulam. Wanacheza ile table tennis.
Mm.
Wanapigana vipira pale pale nje kwenye bustani, wamefunga huku wavu na huku wanapigana yeye na mtoto wake. Ndio mimi nikaja nikasimama pale, anauliza Abdul, how's going on in the shop? Naambia everything is clear. It's clear, yeah. Naambia Abdul, I never told you all the time, I never told you, but you know, me Abdul, I got a problem. Nikamwambia what kind of problem? Anambia two valve in my heart is not good.
Paipu mbili za moyo sio? Valvu zile.
Valve zile za moyo mbili katika moyo wake haziko vizuri.
Mm.
Sasa siku zikija zile zikiwa zinafanya vibaya, yani anakuwa kama ana pressure ile ya juu inapanda.
Ya juu. Mm.
Kaambia okay Mr. Lee. Kaambia Abdul, we living but each and everyone has got his own problem. But if you can see someone walk, do his things, you can think he is fit, but he is sick. But we supposed to working for our family, to working about our life, about our life. That's why you see me, Abdul. I never told you even one day since we meet, me and you. Okay. Anambia, be strong, Abdul.
Be strong, sio?
So you got sick, little bit sick. You cry for the people. I'm sick, I'm sick.
Mm.
So how are those people, they got cancer there? They are in a hospital. You are out of the hospital, but you still talk to the people. You sick, you sick. So how those they sleeping in the hospital? 1 year, 2 year, people they sleeping in the hospital.
Mm.
We say, Alhamdulillah, we are Muslim. We must accept which God give you for that moment. Anaambia lazima tukikubali kile kitu ambacho Mungu na kwa wakati ule, si huwezi ukajua ule ndo mtihani wako.
Kakupa.
Si nikamwambia okay Mr. Lee. Anambia Abdul, where you going now? Anambia no, I'm going to sit inside. Anambia okay. Me, I'm play with the Gulam. When I finish here, I get inside. We will see tomorrow. We're going to know tomorrow. Tomorrow is Sunday. What is going to happen to you? Ambia tomorrow I'm never going anywhere, man. Maybe I will go in Guguletu. Oh, you still like to go Guguletu? Naambia, what I'm going to do, Mr. Lee? What's Guguletu is one of place there, my brothers plenty there. Naambia, okay, okay. Sikaingia ndani, Pepsefu, nikatengeneza mtorijo yangu kwanza, nikavuta pale ndani sana tu. Mtorijo kama minne hivi. Nikakaa sawa ndani. Angalia pale ndani kwenye kidro changu ndo kuna mkate wangu wa mwisho huo. Nikatoa kopo la saladini kubwa lile liko chini ya uvungu, manake uvungu wangu mimi ndo store ya kurusha rusha makopo yale ya samaki. Rusha chini ya uvungu kwa, nikatoa ile kopo la saladini nikapasua, nikatia kwenye kiframpeni kile. Kakaanga, nikakaanga kaanga vizuri pale, nikaweka kwenye sahani, nikatoa mkate wangu, nikawa nachovya tu na juisi nanywa. Chovya na juisi mpaka najashtuka ule mkate fyu, wote umekwisha mkate.
Nakwisha.
Nikasema da, kweli sio mchezo. Huu saladini mtamu hivi. Ndio nikalala kabisa. Asubuhi umekucha saa 12.
Nimekaa tena nakuta kimya, sijaulizwa, sijafanywa chochote.
Kimya.
Nikatoka nje tena, mpaka nje. Unajua South Africa kuna ile wakati kunakuwa na wenyewe wanaita maupepo upepo yale, spring ile wanaita. Hata ukitembea njiani unasikia upepo mkali mpaka gari waona inatingishi.
Kama kinini hivi.
Kama staili za kimbunga, lakini ile inakuwepo, kuna msimu yani ukitoka kwenye kipupwe yani, kwa kwetu ita kipupwe.
Kimbunga. Kipupwe hicho.
Basi nje pale kumekuja makaratasi kibao yameletwa na upepo.
Kipupwe.
Basi nikaamka ile nikafagia pale, nikaondoa yale makaratasi nikaweka barabarani pale, nikayapiga moto yakaungua pale kando ya barabara.
Mm.
Basi nilipofanya vile naona Mr. Lee anatoka ndani anakuja nje. Kaka kaka anafungua. Salamu alaikum Abdul. Ambia alaikum salam Mr. Lee. How are you? I'm fine man. How about today? Ah, I'm still fine now. Everything coming fine. I think tomorrow Monday we will going to work man. Kaambia mashallah. Naambia nafikiria kesho sio tutakwenda zetu kufanya kazi.
Mm.
Kaambia okay Mr. Lee. Sasa leo Jumapili imefika siku ambayo nimeahidiana na yule Kunjani, lazima nimfuate.
Mumfuate.
Ndio nikamwambia Mr. Lee, today I'm going Guguletu. Akanambia okay, you can go Abdul, but don't come late man Abdul. I don't want to talk too much with you my brothers. Don't come late man. When you late, you don't come home early, you come late. You make my brain thinking too much about you man. Kaambia okay Mr. Lee, thanks man. You can go now and then you can come early at home. Yani nenda sasa hivi lakini mapema urudi nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Akasema haya. Mjomba akishatoa baraka huyo.
Mm.
Basi pale pale sikwenda Guguletu, nikapanda taxi nikaenda zangu Woodstock.
Mm.
Mpaka kwa Kunjani. Nafika kidogo kule Kunjani hayupo.
Mm.
Na washikaji kama wawili watatu, wanaambia naulize Kunjani, anambia ah, bwana Kunjani kenda hapo Hyper Supermarket hapo kenda kununua nunua vitu vya mchana na vya kunywa chai hapa.
Mm.
Nikaambia hapo mimi nipo namsubiri hapo. Ah, poa bwana. Sasa mimi nimekaa pale ndani, kumbe wale watoto wale
Mm.
mimi wakaniona kama hawanielewi.
Wapi?
Pale pale Woodstock kwenye chumba cha Kunjani, sana watoto fulani
Mm. Mm.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
anakaa nao wale hawanioni kule mimi, ikabidi wampigie Kunjani simu, bwana Kunjani, kuna mtu bwana yupo hapa kaja na kusubiri, na mtu yupo kaja, yukoje?
Mm.
Wakamwelekeza yuko hivi na hivi, akamwambia ah, huyo Mani Kajole bwana, huyo huyo achaneni naye bwana, huyo ndo ndugu yangu huyo. Ah, poa. Ah, bwana brother, si tumempigia simu Kunjani bwana, akasema poa. Nikaona haya poa. Metulia, mara nasikia gari inaingia huko mbele. Nikatoka chumbani nikaenda pale balcony nikawa namwangalia, kumbe yeye Kunjani ndo anaingia ndani. Akashuka pale, baada ya kushuka yeye akashuka na mshikaji mwingine, akashuka na wanawake wawili ndani ya ile gari.
Wawili.
Nikamwangalia ile ile, naona Kunjani tumekupa miguu sasa.
Ile gari yenu ile? Mm.
Naona sasa tungoje itakavyokuwa, tumekupa miguu ndugu yangu. Basi hao wakapanda juu, ambia vipi Kunjani? Ambia poa bwana Mani Kajole, mambo yasemaje? Poa ndugu yangu bwana, lakini subiria kwanza hapa tutoe cha chai asubuhi. Basi wakatoa viazi vyao wakakaanga kaanga vichipsi zao nini, nataka kunipa mimi, nikamwambia mimi sili, mimi nimeshakula. Wewe nigie mikate tu, nigie na rama hiyo, nigie na jam tu. Akanipa mkate kana mpaka rama ile kama Blue Band juu naeka jam na bananisha na tafuna mkate tu na juice. Mimi Babu Seif ndo nilivyo, nimezoea mpaka huku Bongo rafiki.
Mm.
Habari ya chai chai sijui nini siwezi.
Ah.
Huyu chai.
Basi nikala pale nikamaliza, nikaambia Kunjani, hebu niambie kuna mpango gani? Niambia bwana Manikadiole bwana, kuna mtu kishaonekana, huyu mtu anakabidhiwa mifuko ya watu, au sio bwana?
Mifuko eh?
Mifuko ya ngada ya unga.
Ah.
Alafu kuna sehemu anaenda kuificha, kuna mtu kishamuona. Nikamwambia sasa inatakiwa inakwenda vipi? Ananiambia inatakiwa mifuko kaibiwe. Anagaiwa mifuko mitatu mpaka mifuko mitano. Sasa inatakiwa mifuko ende ikaibiwe, yani tuibe mifuko yote.
Ikaibiwe
Nikamwambia Kunjani, hiyo surveyor yako ina uhakika? Hapo nimemtoa kule chumbani, nimemleta huku nje ndo tunaongea. Ndo anambia unaona watoto wawili? Nikamwambia nawaona. Au sasa ni mmoja hapo hapo ndo huyo kaka yake ndo analetewa hiyo mifuko.
mifuko.
Alafu mtoto ametoka Bongo ameletwa hapa, wakawa wanakaa ndani ya hiyo hiyo mjengo huo. Haya, mifuko wapi inapohifadhiwa? Anaambia washikaji wanakaa Table View huko. Table View. Sasa tutakujuaje hiyo nyumba? Akanambia hapa wewe fanya hapa leo hamna kurudi Rylands leo.
Eh.
Yani huo mtaa ambao wenyewe Table View wa mshikaji anaokaa leo kuna cocktail party. Yani huo huo mtaa una cocktail party, alafu ilo cocktail party la mashoga
Watu
watupu. Yani humo ndani ya hilo party hilo, yani wanaingia humo ni wanaume tu, haingii mtoto wa kike.
wa kike.
Hiyo siku sasa ndo nilikwenda kuona mashoga wametoka Australia, wametoka Uingereza, wametoka Marekani, wametoka Spain, wametoka Brazili, ndo wamekuja kwenye huo mjengo.
Nchi mbalimbali
Alafu huo mjengo sasa wenyewe jamaa wa mjengo naye ndo bonge la shoga pale Cape Town. Babu Sefu akipita hapa ukiambiwa huyu mwanaume, hata ukiambiwa weka 10,000 hapo utaweka 10,000.
wanakataa.
Wewe utajua huyu mwanamke kila kitu anavyo, nywele hizi huku zaanguka. So unajua shoga anavoringa, shoga aringa kumshinda mwanamke. Astaghfirullah Babu Sefu. Ndio ule Kunjani bwana, akaniambia Manikadiole tulia hapa bwana. Hapa sitaondoka saa 12.
12.
Kaona hii asubuhi mpaka ikifika saa 12, lakini asubuhi yenyewe saa 4 hiyo. Akasema no sweat, acha mimi nikatembee bichi kwanza kwa leo, na muda kibao sijatembea bichi. Bwana vipi Manikadiole? Nikamwambia mimi bwana naenda bichi kidogo. Anambia ngoja kidogo bwana kwenye gari mule. Hebu ngoja vitu vitolewe kwenye gari mule alafu utanambia. Kweli Kunjani akawatuma wale watoto wakaenda mule kwenye gari, wakaenda wakatoa kreti moja ya bia, akaenda akatoa vodka Russian beer Johnnie Walker mizinga ile kama mitatu, akapanda nayo juu.
Ya bia.
Panda juu namuuliza Kunjani vipi? Anambia Manikadiole ndo kama hivi ujue twajirusha rusha tu. Hatujui tutakufa lini hapa, maisha yenyewe si waona, mara umepigwa kisu, mara umepigwa bunduki ya kichwa, hujui utakufa lini.
Yule kufa lini?
Sasa acha tujirushe tu ndugu yangu. Akaambia haya Kunjani, wewe jirushe tu. Sasa wewe unaniambiaje Manikadiole? Anambia mimi bwana nakunywa energy tu. Yaani kama nini hapa niwe niekee Red Bulls, mimi ndo nitakunywa energy.
Eh.
Manikadiole nikamwambia Kunjani, wewe mwenyewe si unajua bwana, vichwa vyetu hivi hatujalewa tayari tushapagawa. Sasa je tukilewa hapa sitakuwa matatizo tena Kunjani hapa, itakuwa mashaka hapa.
Je, tukielewa itakuwaje? Itakuwa hatari hiyo.
Anambia poa bwana. Basi akaniletea kinusu katoni kile cha Red Bulls kile. Basi kile kile nikikamata mule ndani kuangalia kwa Kunjani kuna kirasketi, nikakitumbukiza kwenye kirasketi. Nikamwambia Kunjani mimi naenda bichi bwana kuwaona mabaharia kule.
Ndio una mabaria poa wapi? Naambia hii hapa hapa, nikikunja kona tu maskani ya Watanga hapa. Ah, ufiki Vietnam?
Mm.
Kaambia Vietnam sifiki. Kweli ile Woodstock nikapita chini kwa chini mpaka nikatokea marelini huko. Sasa sehemu yenyewe napita, kuna sehemu hapo kuna kiwanda cha yachi, hizi yachi za wazungu hichi. Kuna sehemu kuna kiwanda hapo.
Mm.
Sasa hizo ni njia za ndani kwa ndani viwandani. Sasa ile mida mimi napita ile Jumapili ile saa 4 ile kwenda saa 5, hamna kazi mle, kuko tupu, sema kuna ma security tu kwenye yale maeneo. Basi nikapita nikapita nikavuka reli, nikaingia ndani ya reli line. Sasa naingia ndani ya ile reli, kuna tobo naingia, kuna kiwanda kimoja kimepa mgongo zile reli, au sio bwana? Sasa nyuma hichi kiwanda makaladi wamejenga mabanda yao ya mbao ya kukaa.
Mm. Mm.
Yaani banda lenyewe laweza kuwa na ukubwa kama pale ukutani mpaka hapa kwenye ikapeti kule ndo ndani kule, yaani kaeka kijikitanda na kiti tu. Huyu pale yule pale, wameufuata ule ukuta wote wale godown ile lilopa mgongo reli.
Mm.
Sasa mimi nimeanza natembea juu ya hizi reli kata kata kata, naruka yale mataru naruka naruka.
Taruma zile.
Kumbe wale makaladi huko wamenicheki hivyo, wanaona waliponiangalia wanaona mbona yule mjomba yuko sop sop vile, anakwenda wapi huku? Mimi naruka ta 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 ta, naenda na hesabu. Yaani mimi napenda sana mchezo huu Babu Seif. Yaani yale mataruma naruka, yani lazima moja niliache katikati, yani niwe naruka.
Mm. Mm.
Wameniangalia basi mimi nimeruka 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 mpaka sasa niko katikati ya yale mabanda, mengine yako mbele, mengine yako nyuma.
Nyuma.
Nasikia kaladi huko anashtuana, warm. Unajua wash ni ya 26 au sio eh?
Mm. Mm.
Warm ya 27 nongi eh?
27. Warm.
Warm. Yani ndo kushtuana yao. Warm.
Mm.
Ushanaelewa Babu Seif? Nasikia warm kinjani. Yani warm kilikinjani, yani warm. Wakishtuka wale 28 wenzia wanaambia vipi huyo 28 warm 28.
28, 27. Mm. Mm.
Yani ile warm kilikinjani. Yani huyo vipi huyo mpango wake au sio bwana? Sasa mimi naruka yale mataruma. Nimeshasikia huko ameshashtuana. Naruka yale mataruma ta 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 huku mmeshika kile kirasketi. Sasa wakatoka makaladi kama wawili wakaja huku kwenye reli sasa nataka kama wanizuie mimi nisipite kwenda kule.
Usipite, ubaki pale pale.
Ta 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 ta, naruka juu ya zile reli ka ka ka. Sasa wale walipotoka wakaja va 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 wakapanda juu ya reli pale. Panda juu ya reli basi ile kuruka Babu Seif ikawa nimemlenga yule yule wa pale mbele yule. Basi yule yule mwenye alisogea nikapita. Kupita yule mwingine anamuuliza, "Hey, J my bruma."